Sana kwenye ukumbi wa kamati kuu katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba, Dar es Salaam. Ni desturi yetu tunapokuwa na jambo huwa tunawaalika ili mje na kupitia kwenu tuweze kuhabarisha umma juu yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi. Na leo chama kilifanya utaratibu wa kuwaalika ili tuje tuwajuze Watanzania kupitia kwenu yatokanayo na vikao viwili vya uongozi vya kitaifa vya chama chetu, ambacho tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliketi siku ya tarehe 20 na leo tarehe 21 imeketi halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC. Na kikao cha NEC siku ya leo ambacho kiliongozwa chini ya uwenyekiti wa ndugu yetu Comrade Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilikuwa kina ajenda kama tatu hivi. Ya kwanza ikiwa ni kupitia mapendekezo ya wanachama wa CCM walioomba kuteuliwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi ya mkoa na taifa. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilipitia mapendekezo ya wana CCM waliomba dhamana ya kuteuliwa ili wagombee nafasi ya wenyekiti wa CCM ngazi ya mkoa, ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nafasi za mikoa, lakini pia nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa mkoa. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi pia kilipitia mapendekezo ya wanachama ambao waliomba kuteuliwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Na katika jumuiya hizi kikao cha NEC kilipitia mapendekezo na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wana CCM hawa wale ambao wanaomba dhamana ya uwenyekiti wa jumuiya hizi tatu, kila mojawapo ngazi ya mkoa, lakini pia wenye viti wa jumuiya hizi ngazi ya taifa, kwa maana ya Umoja wa Wanawake, Umoja wa Vijana na Jumuiya ya Wazazi, lakini pia makamu wa wenye viti wa jumuiya ngazi ya taifa na wajumbe wa halmashauri kuu wanaotoka kwenye jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kikao cha NEC pia kilipitia mapendekezo ya wanachama wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa viti 30 kwenye chama chetu tunaita CAP, ambapo viti 15 vinakuwa Tanzania bara na viti 15 vinakuwa Tanzania Zanzibar. Kwa NEC imepitia na kufanya uteuzi tayari kwa uchaguzi katika vikao vinavyohusika. Sasa baada ya kusema hayo, NEC pia ilikuwa na ajenda zingine ukitoa hizi za uteuzi na kupokea mapendekezo. Nieleze kwa uchache. Leo kikao cha halmashauri kuu ya taifa pia kilipata heshima ya kuwapokea Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wanachama wa vyama vingine nje ya CCM ambao wameguswa na mageuzi makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinayafanya, wameguswa na dhamira ya dhati na ya kweli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Magufuli na rais wa nchi yetu juu ya jitihada yake ndani ya chama na serikali, si tu kurejesha misingi ambayo kwayo tutapata matokeo mazuri kwa umma wa Tanzania, lakini pia kuhakikisha ya kwamba haki ya Watanzania inaendelea kusimama katika masuala yote ya kichama na kiserikali. Watanzania hawa ni wataje ili pia ifahamike hivyo, sio wengine ila ni ndugu Edna Sunga. Huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu na mkuu wa idara ya programu za kijamii wa chama cha ACT Wazalendo. Wa pili ni ndugu Samson Mwigamba. Huyu sasa amepokelewa rasmi leo hii. Kama unavyofahamu chama chetu mwanachama hupokelewa kwenye tawi, lakini kilipata heshima kubwa na furaha kuunga mkono wale wote ambao wanasimama imara kuona ya kwamba haki ya Tanzania inasimama. Huyu ndugu Samson Mwigamba amekuwa kiongozi mwandamizi kwenye chama cha ACT Wazalendo, amekuwa katibu mkuu, lakini pia amekuwa kwenye vyama vingine, amepata kuwa mwanachama pia wa kimkakati, naweza kusema hivyo, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia leo amepata kupokelewa kwenye Chama cha Mapinduzi ni ndugu Alberto Msando. Huyu amekuwa pia kiongozi mwandamizi wa kitaifa wa chama cha ACT Wazalendo. Mpaka hivi karibuni alikuwa ni mshauri wa chama cha ACT Wazalendo. Mwingine ni ndugu Lawrence Masha. Huyu amepata kuwa mwanachama wa CCM mwaka 2015, alihamia, alikwenda Chadema, lakini nyote ni mashahidi baada ya yale ambayo alikuwa ameyashuhudia huko, na kwa kauli yake mwenyewe na leo kwa kauli yake mbele ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu cha Mapinduzi amekiri ya kwamba hajaona na haoni dhamira ya dhati na ya kweli kwa vyama vya upinzani kuwa mbadala. Kwa hiyo ameamua kurudi Chama cha Mapinduzi ili ile dhamira ya kweli ya kusimamia haki ya Watanzania akashirikiana na wana CCM kuiendeleza na kuifanyia kazi kwa umadhubuti. Mwingine ambaye amepata heshima ya kupokelewa leo ni ndugu Profesa Kitila Mkumbo ambaye pia amekuwa mshauri wa chama cha ACT Wazalendo, na yeye pia baada ya kuona kazi hii kubwa inayofanywa ya mageuzi ya Chama cha Mapinduzi ameamua kujiunga na kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Mwingine ambaye namsema mwishoni, lakini si kwa udogo au kwa kumpunguzia heshima kama wale wengine, lakini si mwingine ni ndugu Patrobas Katambi. Ndugu Patrobas Katambi mpaka asubuhi leo hii alikuwa ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa mpaka asubuhi hii milango ya saa 5 hivi, saa 5 labda kama na robo, amejivua wanachama wa Chadema, na huo umetanguliwa na kujivua na nafasi zote za uongozi ikiwepo mwenyekiti wa Bavicha, lakini mjumbe wa kamati kuu. Na sasa ana furaha kubwa moyoni, na nikimnukuu kwa kauli yake amesema ni heri useme ukweli na ukweli utakuweka huru. Na ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili awe huru na akaisimamie kweli. Kwa ndugu Katambi kutoka leo saa 5 kama na robo hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na aliyepata kupokelewa na ukubalifu pamoja na wenzake ambao nimewataja na kikao cha juu kabisa cha uongozi na cha kitaifa cha chama chetu cha Mapinduzi, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na jambo hili la hawa ambao wameonyesha dhamira ya kurudi, hawa walikuwa sita, lakini kikao chetu kama unafahamu kilikuwa kina ajenda nyingi. Wanachama walikuwa wameomba kurudi Chama cha Mapinduzi mpaka leo asubuhi Ni wanachama 200 kutoka vyama vya upinzani, na ninazungumzia viongozi waandamizi. Wako wabunge, wako wenye viti wa mikoa, wako wenye viti na watendaji wa kanda, wako wajumbe wa vikao vya uongozi katika vyama hivi vya upinzani, na wengine wako viongozi watendaji wakuu wa vyama vya upinzani, na wao pia wameomba kurudi CCM. Tukasema hapana, hawa wachache watafaa kwa shughuli yetu ya mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kusisitiza kinachofanywa na serikali ya CCM katika miaka hii mitano na miaka mingine itakayofuata ni kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na shida za watu wetu, ni kuhakikisha ya kwamba chama chetu cha Mapinduzi kwa hakika kinakuwa chama cha wanachama kinachosimamia nidhamu ya viongozi wetu, kinachosimamia maadili, kinachosimamia uaminifu, kinachosimamia kuchapa kazi, kinachosimamia vita dhidi ya rushwa na ufisadi, kinachohakikisha ya kwamba viongozi wetu wote katika chama na katika serikali wanaendelea kutambua ya kwamba wao ni watumishi wa watu wetu wa Tanzania, na wanaendelea kutambua ya kwamba mali za Chama cha Mapinduzi na mali za serikali ni kwa ajili ya manufaa ama ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi au umma mzima wa Watanzania. Kwa hiyo vitendo vyovyote vya ubadhirifu wa mali za chama chetu au mali za umma hakitavumiliwa kwa namna yoyote na uongozi wa chama na uongozi wa serikali awamu ya tano. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa pia kimepokea barua kadhaa ambazo zimeandikwa na mjumbe ambaye alikuwa kiongozi mwandamizi kwenye Chama cha Mapinduzi, na katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu iliyoketi mwezi Machi mwaka huu kiliazimia kumfukuza uwanachama, na hiyo ikitanguliwa na kuvuliwa nafasi zake zote za uongozi katika chama chetu. Huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu na alikuwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Huyu si mwingine ni ndugu yetu Sophia Simba. Ameomba radhi, ameomba msamaha, amekiri, amejirudi, amejutia makosa yake aliyofanya, aliyoyatenda wakati wa uongozi wake katika Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa chama chetu ndugu Magufuli, wajumbe wa mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu wametafakari, wamejadili na kwa kauli moja wameamua kumsamehe ndugu Sophia Simba na kumrejeshea uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinampongeza sana ndugu Sophia Simba kwa moyo wake wa kujishusha, kwa tabia njema nzuri aliyoionyesha ya unyenyekevu, na kinamtakia mafanikio mema ya uwanachama wa chama chetu cha Mapinduzi. Tunamtaka na kumkumbusha kushughulika na shida za watu wetu kama mwanachama na kuwa sehemu ya mfano mwema na bora kwa wanachama wengine. Kupitia mkutano huu pia nipende kujulisha Watanzania kuwa chama kimefanya uteuzi wa wale ambao watakwenda kuomba dhamana hii ya uongozi katika mikutano ya mikoa na wengine katika mikutano ya taifa ya jumuiya na mkutano mkuu wa taifa. Basi nitaomba niwapitishe katika orodha hii ili tufahamu timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi, timu ambayo imepitishwa katika tanuri la moto Timu ambayo ndio itatuhakikishia ushindi 2019, 2020, lakini hii ni timu ya viongozi watumishi, viongozi ambao wanaweka mbele maslahi ya chama, maslahi ya taifa na wao baadaye. Viongozi ambao ni wapole lakini wakali sana kwa mambo ya hovyo. Viongozi ambao watasimamia haki na kuwaheshimu watu wetu wa Tanzania, wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mapendekezo haya ambayo yaliletwa na kufanyiwa uteuzi leo yamezingatia katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la mwaka 2017. Mapendekezo haya pia yamezingatia kanuni za uongozi na maadili. Napenda niseme hapa kwamba hawa waliopita ni watu mahiri kweli kweli. Hawa waliopita ni watu bora kabisa miongoni mwa wana CCM. Ifahamike kwamba walioomba dhamana ya uongozi kwenye chama chetu walikuwa watu 3,004. Unaweza kugundua chama chetu kina wanachama zaidi ya milioni 12 kwa takwimu za awali, nasema mwaka huu wanachama zaidi ya milioni 12 walioomba dhamana ya uongozi wa kitaifa ni wanachama 3,004, na nafasi zinazoombwa dhamana ni nafasi 261. Unaweza ukaona hakuna chama kingine kinaweza kikawa na askari wa akiba 2,700 ambao wamekidhi vigezo vyote. Hawa wamepitishwa kwenye kamati ya usalama na maadili na vyombo vyetu vya chama vya kiuchunguzi. Tumefahamu taarifa zao zote na wamekidhi juu ya mstari wa ubora, uadilifu, uaminifu, na hivyo hawa ambao tunawapeleka kwa wanachama ni watu ambao kwa hakika yoyote atakayepewa dhamana ni mtu yupo kwa ajili ya kusimamia haki ya Watanzania katika taifa letu. Wenye makando kando wote hawakupitishwa na vikao. Na ikumbukwe kuna kikao cha kamati ya usalama na maadili. Kwanza kuna kikao cha udhibiti na nidhamu, kuna kikao cha secretariat, kuna kikao cha usalama na maadili, kuna kikao cha kamati kuu, kuna kikao cha halmashauri kuu. Kwa utagundua ni msururu wa vikao. Wale ambao wana makando kando au tumewaacha nje kabisa. Wale ambao wengine wamefanyiwa mapitio kupita kwenye tanuri hawakuingia katika wale wachache watakaopelekwa kwenye uchaguzi. Mwenyekiti ameagiza waendelee kuwa wanachama wema wa Chama cha Mapinduzi, na huenda kipindi hiki kitakuwa kipindi kizuri sana cha kuangalia ni wepi ambao ni wastahimilivu, ni wepi ambao waadilifu, ni wepi ambao wenye kiasi, kwa sababu nyumba ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa, ina fursa nyingi. Kwa hiyo hizi zilikuwa kwa ajili ya wachache miongoni mwetu. Wale ambao hawakupata uteuzi, mwenyekiti anayo majina yenu, na kwa wakati wake basi, ama ndani ya chama au ndani ya serikali, maana serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, ataona kwa inavyofaa muwatumikie Watanzania kwa wakati wake. Sasa tuanze na nafasi ya wenyeviti wa CCM mkoa. Nitasema kwa haraka kidogo na tutatengeneza, Mungu akipenda, mpaka mwisho wa leo usiku orodha hii kwa inaweza ikatumika hapo baadaye. Nafasi ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, waliopendekezwa ni Michael Lekule Laizer, Juma Saidi Losini, Loata Erasto Sanare. Waliopendekezwa nafasi ya NEC mkoa ni Daniel Mirisho Pallangyo, Daniel Awak Tlemai, Charles Method Kagoza. Katibu wa siasa na uenezi mkoa ni Shaban Omar Mdoe, Mwalimu Lorinyu Tumbaa Mkoosi.
Mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya mwenyekiti waliopendekezwa ni Dr. Malima Manyasi Bundara, Kate Sylvia Kamba, Brigadier General mstaafu Ryakitimbo Magige Ryakitimbo. Nafasi ya NEC waliopendekezwa ni Nasra Said Ayubu, William Julius Mhekela, Yusuf Majid Nasor, Godliver Marco Rweyemamu. Nafasi ya siasa na uenezi ni ndugu Simon Mwakifamba, Fikiri Mohamed Mzome, Mashaka Charles Nyadhi, William Masanja Mlenge. Mkoa wa Dodoma waliopendekeza nafasi ya mwenyekiti ni Elias Stefano Mbao, Godwin Azaria Mkanwa, Joseph Bwana Mganga Mwalimu. Nafasi ya NEC waliopendekezwa ni Samuel John Malecela, Mohamed Ramadhani Twaja. Mwenezi mkoa ni Henry Msunga Mwenge, Prosper Kiaruzi Mutungi. Mkoa wa Geita, nafasi ya mwenyekiti ni Alhaji Saidi Nguda Kalidushi, Simon Kitindi Mayengo, John Chenge Luhemeja. NEC waliopendekezwa ni Idi Kasim Idi, Jenes Faustin Katabalo, Paul Samson Luhangija. Mwenezi mkoa David Ote Azaria, Zakaria Deo Bwire. Mkoa wa Iringa waliopendekeza mwenyekiti ni Evans Bilali Balama, Albert John Chalamila, Daniel Xaveri Kidava. NEC waliopendekezwa ni Salim Abri, Bernard Elias Mbungu, Marcelina Andrew Nkini. Mwenezi mkoa wa Iringa ni Mwinyiheri Ramadhani Baraza, Andrew Matia Gemela, Josia Ferasto Kifunge. Mkoa wa Kagera waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti ni Costasia Nyamwiza Buhie, Medad Justinian Mushobos, Christopher Joseph Kiiza. NEC waliopendekezwa ni Michael Sankolo Kitundu, Wilbrod George Mutabuzi, Christopher Jacob Kilaja. Mwenezi mkoa ni Prudence Rwehumbiza Kibuka, Sajida Idrisa Abed na Hamimu Mahamudu Omari. Mkoa wa Katavi waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti ni Enoch Matthew Gwambasa, Beda Alfred Katani. Waliopendekezwa nafasi ya NEC ni ndugu Wenslaus Bernard Kamtoni, Gilbert Jordan Sampa, Shabir Hassanal Dhala, Arcado Dominic Kalifumu. Mwenezi mkoa ni ndugu Linus Lok Kasakabaya, Jackson Jublas Lema. Mkoa wa Kigoma waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti ni Dr. Amani Walid Kaburu, Miforo Anton Mpozemenya, Filipo Karanda Ntabiliho, Amandus Dismus Nzamba, Hamisi Saidi Betese. NEC David Isaya Dioya, Kilumbe Shabani Ngenda, Asha Ramadhani Baraka. Mwenezi mkoa Ahmad Yahya Liheye, Feruz Mbaya Feruzi, Mohamed Alfani Gwama. Kilimanjaro, nafasi ya mwenyekiti Alphonse Boniface Temba, Patrick Peter Boisafi, Daudi Babu Mwidadi Mrindoko. NEC waliopendekezwa Kilimanjaro ni Joseph Tadayo Anania, Elisha Moses Mushi, Jeremia Aidano Nzoa. Mwenezi wa mkoa wa Kilimanjaro ni Mohamed Ahmed Karia, Juliana Hedvikson Mamuya, Roger Ibaya Msangi. Mkoa wa Lindi waliopendekeza nafasi ya mwenyekiti ni Albert Amuri Mnali, Fadhili Juma Mohamed, Venansia Felix Kambona. NEC ni Abasi Abdalla Matulilo, Ali Mohamed Libaba. Mwenezi mkoa wa Lindi ni Ismaili Omar Mandambwe, Karimu Ibrahim Nyanga, Amir Mohamed Mkalipa. Mkoa wa Manyara, mwenyekiti waliopendekezwa ni Simon Lulu Isai, Fraten Fabiano Kwakson, Alois Edward Mbarnot. NEC waliofanyiwa uteuzi na halmashauri kuu ni Aman Nizar Hirji, Joakim Muungano Leons, Goma Madeli Gwaltu. Mwenezi mkoa ni Jacob Ci Alois, Gabriel Lucian Buhai. Mkoa wa Mara waliofanyiwa uteuzi nafasi ya mwenyekiti ni Chirangi Mutaragara Msuto, namba 3 Kiboye Samuel, Raya Robert Tobias.
NEC ni Gachuma Mwita Christopher, Magoti Bernard Kamese, Gewa Gibai Rashid. Mwenezi mkoa wa Mara ni Jeje Nicolaus Bigambo, Cecil Msafiri Nancy, Edward Msangia Kunyara. Mkoa wa Mbeya, waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti ni Dr. Momole Anton Kasambala, Jacob Asanwise Mwakasole, Said Salimin Said pamoja na Andilile Ibrahim Mwambalaswa. NEC ni Steven Isaac Mwakajumilo, Nwaka Edson Nwakisu, Richard Jagvan Shangji. Mwenezi wa mkoa ni Gordon Frank Kalulunga, Philemon Jeremia Mng'ong'o pamoja na Bashiru Salum Madodi. Mkoa wa Morogoro, nafasi ya mwenyekiti ni Innocent Edward Kalogeris, Elia Petro Mpesa, Alice Said Said. NEC ni Bingileki Adolf Benedicto, Dr. Hadudu Chisuligwe, Namba Mamba Hassan Masud au Bantu pamoja na Suta Harriet Edward. Mwenezi mkoa ni Anton Juma Mhando, Liana Isa Mavura, Silas Masui Magunguma. Mkoa wa Mtwara, nafasi ya mwenyekiti ni Moza Gaspar Nguruwe, Yusuf Saidi Manila, Rajabu Hamisi Kazibure, Jamaldin Musa Mtonya. NEC ni Lucas Medad Milasi, Frederick Joseph Karia. Mwenezi mkoa Alfan Ahmad Matipula, Paul Bunjila Ndomba. Mkoa wa Mwanza, nafasi ya mwenyekiti Dr. Anton Mwandu Diallo, Enoch Yared Masele, Said Mek Sadiq, Richard Julius Rukambula. NEC Jamal Abdul Babu, Israel Joseph Mtambalike, Kelebe Bandoma Luteli, Joseph Joshua Maranya, Jacob Dalali Shibiliti. Mwenezi mkoa ni Zaituna Athmani Mabruk, Simon Mayunga Mangelepa, Pascal Kato Bahindi. Mkoa wa Njombe, waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti ni Jazel Job Mwamwala, Nicolaus Andrea Ngeve, George Benedict Mng'ong'o Nyagawa. Mwenezi mkoa ni Erasto Gaspar Ngole, Anania Sumi Kitola. Mkoa wa Pwani, nafasi ya mwenyekiti ni Ramadhan Athumani Maneno, Mwishe Shabani Mlao, Rehema Rashidi Selemani. NEC ni Zainab Amir Gama, Haji Abu Juma, Lugemalila Mombeki Rutatina, Robert Bundala Katuba. Mwenezi mkoa ni NEC ni pamoja na Abdulkarim Ismail Hassan Shah. Mwenezi mkoa ni Philemon Petro Mabuga, Charles Mhando Makunga, Jafet Mtiama Kasiri. Mkoa wa Rukwa, nafasi ya mwenyekiti ni Reina Frederick Lukala, Hippolytus Karo Matete, John Anton Mzurikwao, Victor Vitus Changa. NEC ni Edwin Matondwa Kachoma, Sospeter Adam Kasawanga. Mwenezi mkoa ni Clemens Emmanuel Bakuli, Desdele Rafael Kayola. Mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti Mandamba Ali Suleimani, Mlimila Anna Herman, Odo Kilian Mwisho. NEC ni Hamad Slim Mohamed, Komba Francis Andrew, Omela Musa Rajabu. Uenezi mkoa Masamaki Salum Sandala, Ngonyani Tutubet 6bet. Mkoa wa Shinyanga, mwenyekiti Mabala Kashindie Mlolwa, Cornel Emmanuel Ngudungi, John Festo Makune. NEC Gaspar Hanson Kileo, Joyce Martin Masunga, Bernard Ruben Shigera. Mwenezi mkoa Msanii Richard Masele, Emmanuel Stefan Mlimandago, Jonas Ngangala Musa, Jacqueline Isalo Brai. Mkoa wa Simiyu Dr. Titus Mlegea Kamani, Enoch Mwigulu Yakobo, Jonathan Mhindi Mnyela. NEC Eneri Peter Bulengela, Emmanuel Maduhu Mbiti, Emmanuel Gungu Silanga. Mwenezi mkoa Kagya Lutabanziba Enoch, Denhi Beatus Makanga, David Lamek Sendo, Zaina Karama Mbaruku. Mkoa wa Singida, Yusuf Mwandami Gwayaka, Juma Hassan Kilimba, Engineer Hussein J Kilongo, Celestine Kimu Yunde. NEC Salum Mohamed Chima, Kipandwa Muve Ipini, Yohana Steven Msita. Mwenezi mkoa Ahmed Mohamed Athumani, Musa Abdalla Nkungu. Mkoa wa Songwe, Eliniko Lunanilo Mkola, Hezron Ngigana Mwashibanda, Ramadhani Mwidadi Msaka. NEC mkoa wa Songwe, Stanislaus Ambikile Nsojo, ndugu Yusuf Benias Mgogo na Georgina Ringson Chaula. Mwenezi mkoa Neema Ali Nzoa, John Emmanuel Zumba. Mkoa wa Tabora mpita mmoja bila kupingwa, Wakasuvi Hassan Mohamed. NEC mkoa Tabora, Msigalo Emmanuel Paul, Nasor Humud Suleiman, Saif Nasor Hamdan. Mwenezi mkoa Alfan Mkayala Mgondioka, Kilimanjaro Julius M, Luboya Elias Kadegelo. Mkoa wa Tanga, nafasi ya mwenyekiti Mohamed Rishid Abdalla, Balozi Abdi Hassan Mshangama, Henry Dafa Shekifu. NEC Tanga, Profesa Cuthbert Francis Mhilu, Dr. Najim Zuberi Msenga, John Raphael Nyika, Mohamed Salim Said. Mwenezi mkoa wa Tanga, Saida Adamje Mahugu, Daud Beatus Nchia. Mkoa wa Kaskazini Pemba, nafasi ya mwenyekiti Mbaruk Omar Haji, Mberwa Hamad Mberwa, Tahir Omar Rehani, Omar Zubeir Mbwana. Ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliopendekezwa upande wa Zanzibar kwa mkoa wanapatikana wanne. Kwa hiyo hapo tunaona majina ni mengi zaidi. Waliopendekezwa ni Fadhila Nasor Abdi, Halfan Makame Ali, Omar Juma Amer, Bina Hamis Hamad, Isa Juma Hamad, Mwinyifaki Hassan, Ramadhan Shaibu Juma, Bakar Hamad Hamis, Kidawa Selemani Hatib, Isaac Suleiman Mbaru, Musa Hamadi Musa, Hamis Juma Silima. Kwa utagundua walioomba wengi sana, lakini tunapata wale wanne ndio watakao kwenda kutoa uongozi kwenye chama chetu. Nafasi ya katibu wa siasa na uenezi Kaskazini Pemba, Saleh Alifaki, Hamis Dadi Hamis, Ali Juma Kombo. Mkoa wa Kaskazini Unguja, nafasi ya mwenyekiti Idi Ali Ame, Kashmiri Haji Makame. NEC waliopendekezwa Afadhali Taibu Afadhali, Dr. Abdurrahim Mohamed Ali, Hamis Salum Ali, Abed Mohamed Hamis, Juma Ngwali Hamis, Yusuf Haji Kombo, Hamis Mohamed Mahmud, Kidawa Hamid Saleh, Haji Hatib Shabani, Musa Ahmed Silima, Warid Bikirin Silima, Omar Bakari Yusuf, Hadija Saleh Ngozi. Mwenezi mkoa ni Makame Ali Chum, Ali Chum Haji, Mosi Ame Mosi. Kusini Pemba, nafasi ya mwenyekiti Omar Makame Haji, Omar Masud Hamad, Ashura Abdalla Ismail, Yusuf Ali Juma. NEC Masud Mohamed Abdalla, Raya Talib Ali, Mgeni Othman Juma, Sienu Subeti Kamna, Sada Amran Suleiman, Abdalla Ali Mohamed, Said Abud Mohamed, Zubair Omar Mohamed, Mohamed Abdurrahmani Mwinyi, Isa Juma Othman, Mbaraka Said Rashid, Juma Omar Said. Mwenezi mkoa Juma Ali Abbas, Hatibu Haji Halid, Fatma Ramadhan Hamis. Mkoa wa Kusini Unguja, nafasi ya mwenyekiti Ramadhani Abdalla Ali Kichupa, Hassan Shabani Hassan. NEC Mwita Haji Ali Kimtende, Haji Mkema Haji, Mariam Hamis Isa, Kombo Hassan Juma, Musa Maulid Hamis, Aziza Miyimbi Makame, Tafana Kasim Mzee, Othman Mohamed Othman, Musa Makame Pandu Dere, Ramadhani Abdalla Shabani, Arafa Ali Yusuf. Mwenezi wa mkoa Chiku Marzuk Ali, Ali Timam Haji, Suleiman Ame Vuai. Mkoa wa Magharibi, waliopendekezwa nafasi ya mwenyekiti hakuna, ila waliomba dhamana wapo. Baada ya tathmini kubwa na upekuzi wa taarifa za waomba dhamana, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kimeelekeza mchakato wa kupata viongozi hawa nafasi ya mwenyekiti kwa mkoa wa Magharibi urudiwe upya. Hawa walioomba hawajakidhi viwango vya CCM mpya vya maadili, uaminifu na mambo yanayofanana nayo. Kwa mkoa wa Magharibi watarudia tena mchakato wa kupata nafasi ya mwenyekiti wa mkoa na hatimaye kutoa mapendekezo yao. Ujumbe wa NEC mkoa wa Magharibi waliopendekezwa ni Zawadi Hussein Abdalla, Ali Abdalla Ali, Sabri Abdullah Ali, Omar Ibrahim Kilupi, Mjumbe Msuri Mjumbe, Mohamed Abdi Mohamed, Idi Fadhil Muhsin, Alex Simon Mwavangira, Hassan Omar Mzee, Musa Hamis Mzee, Ased Ramadhani Nyonje, Mwaka Abrahaman Ramadhani. Mwenezi mkoa Magharibi, Msekwa Mohamed Ali, Mohamed Said Mwinchande Matofali, Musa Saleh Sef. Mkoa wa Mjini, nafasi ya mwenyekiti Mohamed Amur Chombo, Borafia Silima Juma, Talib Ali Talib. NEC Faida Daud Abdalla, Subira Mohamed Ali, Mariam Mzee Ali, Yusuf Omar Chunda, Nasib Mohamed Haji, Kanal Pete Saad Kilindo Msafu, Nadra Juma Mohamed, Zaharani Mohamed Omar, Sufiani Hamis Ramadhani, Hadija Ali Suleiman, Abdalla Manzi Yusuf. Mwenezi wa mkoa Sharifa Mohamed Ali, Maulidi Isa Hamis, Baraka Mohamed Shamte. Sasa hili lilikuwa la viongozi wa chama mikoa, chama mikoa, chama, mwenyekiti mkoa, mwenezi mkoa na wajumbe wa NEC wa mikoa ambao kikao cha halmashauri kuu kimewapendekeza waende wakaombe sasa dhamana kwa wapiga kura mikutano mikuu ya mikoa. Sasa nilipenda niweke jambo moja vizuri. Utagundua ya kwamba chama chetu mwaka huu tulifanya mabadiliko ya katiba, lakini pia tulifanya mabadiliko ya kanuni. Sasa ukisoma kanuni yetu fungu lake la 22, hii ameimba sana mwenyekiti wetu, inasema inahusu nafasi za uongozi ambazo ni kazi za muda wote na nafasi za uwakilishi. Fungu la 22 linasema mwanachama ambaye anaomba nafasi ya uongozi ambayo ni kazi ya muda wote hataruhusiwa kushika nafasi aina hiyo zaidi ya moja katika chama. Watanzania wametuambia sana kuhusu mtu mmoja kofia moja. Unapokuwa na kofia nyingi, sisi watumishi huku wa kawaida wa wananchi na wanachama, inaweka ukiritimba. Unaweza kuwa mbunge wewe, mwenyekiti wa chama wewe, unaweza kuwa mbunge kwa mwenyekiti wa wilaya, unaweza kuwa wewe mwenyekiti wa mkoa, una nafasi nyingine tena diwani. Tumesema hawa, yoyote yule ambaye atapata dhamana ya uongozi huu, nafasi ni moja. Na pale ambapo mtaona halmashauri kuu imepitisha mtu ana dhamana nyingine, tafsiri yake ni kwamba hiyo nyingine tunakwenda kumfuta. Chama cha Mapinduzi lazima kiongoze kwa mfano. Watanzania wametaka mtu mmoja kofia moja. Ni utamaduni mzuri wa mtu kuwa na kiasi. Tusilimbikize madaraka.
Sisi tumekubaliana ni nafasi moja tu, tunaweza kuruhusu nafasi mbili kwa sasa hivi. Moja tu, zingine zote zaidi ya 261, mtu mmoja, kofia moja. Hiyo moja ni ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia wana CCM baada ya ridhaa wa Tanzania tunampata na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingine zote kofia moja, mtu mmoja. Ningetoa salamu kwa vyama vingine waige, maana vyama vyote mwenyekiti mbunge, mwenyekiti mbunge, mwenyekiti mbunge, mwenyekiti mbunge, alafu mnasema mnafanya mageuzi. Mjifunze mambo haya. Chama cha Mapinduzi kimeonyesha njia. Sasa tunakwenda kwenye, nataka nifanye, unajua wengi mnasubiri hapa wenye viti wa jumuiya, nataka niwaache mwisho. Sasa twende kwenye kapu. Kapu ni wajumbe wa halmashauri kuu. Najua kuna watu wanasubiri hapa wenye viti wa jumuiya mkoa wa Dar es Salaam, wanasubiri mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana, umoja wa wanawake. Sasa katika chama chetu halmashauri kuu pia huwa ina kitu tunaita kapu. Kapu ni pale ambapo wanachama wengi wanaomba dhamana, na wale wanaoomba dhamana wengi kabisa. Na kipindi hiki tulipata wanachama walioomba kuteuliwa ujumbe wa halmashauri kuu kupitia kapu, walipatikana wanachama 531 na tunatakiwa tupate watu 30. Maana tukisema CCM inapendwa si nongwa, tukisema CCM inapendwa si dhambi, tukisema CCM ndio ina watu si makosa kabisa. Na ushahidi ni huu, watu 30 tumepata watu 531. Hawa hawakulazimishwa, wamejaza fomu wenyewe, wameona ni CCM pekee inayoweza kutoa uongozi wa taifa letu. Sasa tuanze nafasi 15, kundi la Tanzania Bara. Tumependekeza watu 50 kati ya wale 531, tumependekeza watu 50. Moja, Rehema Peter Mroso, Anna Agata Msuya, William B. Sarakikya, Angela Akilimali, Engineer Barton Kihoka Limuliko, Dr. Ibrahim Hamis Msengi, Dr. Fenela Ibrahim Mkangara, Jerry William Silaa, Emmanuel Jafet Kamara, Neema Peter Majule, Emmanuel Charles Shilole, Asher James Mdaua, Teresia Adriano Mtewele, Dr. Ladislaus Batinoluho, Hafsa Abubakar Galiatano, Charles Samson Shenda, Shida Juma Kanyengere, Rocky Raymond Mgeju, Nistas Mvungi, Chanel Joseph Ngunda, Sofia Bakari Feruzi, Gaudens D. Ndasa, Wasira Masato Steven, William Silas Simwali, Salome Vincent Semue, Dr. Emmanuel Mwaigomole, Mohamed Omar Kiputiputi, Salum Maliki Marufu, Zamunsi Msanganzila, Mgeni Deogratias Ruta, Hassan Ali Linyama, Linga Idi Mpwaya, Ernest Samson Sungura, Praxeda Martin Mazimba, Richard Bundala Charles, Mwamba Festo Makune, Alfred Kapole Lawrence, na huyu ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Nadhani chama chetu cha Mapinduzi ni shirikishi, tufahamu jambo hilo. Johnson Eli Mgimba, Kasanga Joseph Makweta, Robert Bundala Katuba, Method Bosco Mselemwa, Omar Said Nahoda, Erasto Theones Turushekia, Abeid El Aljabri, Ali Yusuf Kazembe, Dismas Gordon Haonga, Msome Jackson William, Japan Kulwizira Ezekiel, Grastud Hosea Kimweri, Mwantumu Mzamiru Zodo. Ndio imeisha hiyo. Hawa 50 tunawapeleka huko kwenye mkutano mkuu, watapigiwa kura huko. Narudia tena, kama wewe upo humu una nafasi nyingine, Iwe kwenye chama au kwenye serikali. Tumekuteua leo, ukichaguliwa kama ni kwenye chama tunakufuta kazi hiyo. Tunataka mtu mmoja, kofia moja. Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa mfano. Waraka namba 1 wa utumishi wa umma wa mwaka 2015 unaelekeza viongozi na watumishi wa umma hawatakiwi kuwa viongozi wa kisiasa. Watumishi wa umma, mwalimu, daktari wa hospitali ya umma, hutakiwi kuwa kiongozi wa kisiasa. Kwa nini tunasema hivi? Sisi tungetamani, na chama chetu ni chama cha wakulima na wafanyakazi, lakini wafanyakazi hawa ni wanachama wetu, waendelee kutumika kwenye serikali kufanya kazi nzuri, na wenzao ambao wana nafasi waombe dhamana ya uongozi kwenye chama. Na kitu ambacho ni cha maana kabisa kwenye chama chetu ni uwanachama wa imani. Na kwa sababu sisi chama chetu kinaheshimu na kutii sheria na kuwa mfano, tumewasihi sana viongozi wanachama ambao ni watumishi kutii sheria bila shuruti. Ziko kazi nyingi za Chama cha Mapinduzi ambazo tutawashirikisha kwa namna moja ama nyingine, ila kwa hili la uongozi sisi tuwe wa kwanza kuonesha mfano kwamba watumishi wa umma wasiwe viongozi wa vyama vya siasa. Sasa walikuwepo watu waliomba nafasi, madiwani, wawakilishi, wabunge. Kanuni imewakataa. Kwa utagundua hapa kama kuna wabunge ambao waliomba dhamana yoyote hapa, majina yao hayajarudi, na kikao kwa kauli moja kimeridhia hivyo. Sasa tunakwenda hii ambayo ndio nzuri zaidi, waliofanyiwa uteuzi ili waende katika vikao vya jumuiya kwa ajili sasa ya uchaguzi. Sasa nianze na wakina mama wazazi au vijana? Nafikiri tuanze na wakina mama, vijana nitaweka mwisho.
Ah, hamna shida.
Sasa wakina mama, chama chetu kinapendwa sana na wakina mama, na tumejitahidi kupata wakina mama mahiri, wakina mama madhubuti, wakina mama wa nguvu ambao watapeleka ajenda ya maendeleo kwa wakina mama kutoka katika chama chetu. Mkoa wa Arusha, waliopendekezwa kugombea uwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha ni ndugu Glory Francis Ikayo, Yasmin Anand Bachu na Saida Kesi. Mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ni ndugu Aziat Salum Juma, Doroth George Kilave, Lucy Jeremiah Lugome. Mkoa wa Dodoma, Elizabeth Jonathan Kasimila, Neema Peter Majule, Lucy Bernardine Rutainurwa. Mkoa wa Geita, Suzana Matias Kisena, Safia Bakari Mohamed, Blandina Kokwenda Mwarabu. Mkoa wa Iringa, Nicolina Joseph Lulandala, Augusta Mayemba Mtemi. Kagera, Hajat Faiza Anatori Kainamula, Ashura Hassan Saad, Alice Edward Mjula, Levina Nyangoma Pasco. Mkoa wa Katavi, Fulgensia Alex Kapama, Genoveva Albert Mbamba, Margaret John Kitunguru. Kigoma, Kurthum Hamis Mpozemenya, Chausiku Abdalla Mabie pamoja na Selina Makabe Joakim. Kilimanjaro, Zuhura Pascal Chikira, Helena Saltiel Munisi, Aisha Hassan Mkwizu. Lindi, Faudhia Abdalla Chiwangu, Aisha Ali Isa. Manyara, Venosa Steven Mjema, Dora Heriel Mushi. Mkoa wa Mara, Veronica Mwijarubi Kunenge, Mwajuma Hamisi Magoti, Wegesa Hassan Witimu. Mbeya, Oliver Asukenye Kibona, Sofia Watson Kibona. Morogoro, Levina Mwasa Bingileki, Alice Kawea Libenanga, Grace Watson Msongole. Mkoa wa Mtwara, Mariam Mnyanile Chingwalu, Zuhura Faridi Ibrahim. Mkoa wa Mwanza, Ellen Makungu Bogohe, Flora Boniface Magabe. Mkoa wa Njombe amepita mmoja bila kupingwa, Rosemary Lamek Luiva. Mkoa wa Pwani, Zeti Omar Kisatu, Farida Salmu Mgomi, Gertrude Ngonge Mtiga. Mkoa wa Rukwa, Mary Alfred Kalula, Aurelia Pandisha Kanyengele, Imelda Mukendi Kiula, Lucy Steven Mfupe. Mkoa wa Ruvuma, Zainab Hassan Kalikalanje, Zainab Ligoola Ndalamila, Kurthum Othman Mhagama, Grace Makalani Kapinga. Shinyanga, Margaret Cosmas Abuoro, Christina Kija Ngule. Simiyu, Elizabeth Simalo Maduhu, Mariam Wande Manyangu, Agnes Robert Marwa. Singida, Hadija Ramadhani Mwagala, Sara Elifrida Aaron Mwambu, Lea William Samike na Jenny Ephraim Kesi. Songwe, Zeana Abdi Askari, Justina Mwabule Kasunga. Tabora, Neli Sepetu Kazoka, Maimuna Abasi Kiroge, Mwajuma Juma Mhina. Tanga, Jamila Abdi Kange, Dr. Aisha Omar Kigoda. Kaskazini Pemba, Fatma Juma Abdalla, Fatma Ali Faki, Miza Hamis Haji. Kaskazini Unguja, Miza Ali Komeo, Nausi Haji Rajabu, Mariam Muharami Shomari. Kusini Pemba, Fatma Shamuni Faki, Zuwena Abdalla Haji, Bimkubwa Hamis Mohamed. Kusini Unguja, Mwaka Mrisho Abdalla, Mvita Mustafa Ali, Shemsa Abdalla Ali. Mkoa wa Magharibi, Mize Omar Jafar, Zainab Ali Maulid, Hadija Kasim Shamte. Mkoa wa Mjini, Zaina Said Hassan, Hafsa Said Hamis, Ghanima Sheha Mbwana. Sasa nafasi tatu za UWT Tanzania Bara kwenda NEC, Halmashauri Kuu ya Taifa. Wanaopendekezwa: Nyanjura Rashidi Kalindo, Catherine Luka Kitandula, Esther Baruti Kroll, Odina Clement Lujadi, Flora Boniface Magabe, Regina Christopher Malima, Rehema Peter Mroso, Betheli Mpeni Mwaisumbe, Sara Elfrida Aaron Mwambu, Halima Habib Okash, Veronica Francis Shayo, Maria Manzuluni Mungula, Teresia Fidelis Yomo. Nafasi mbili UWT Zanzibar kwenda NEC. Salma Abdi Ibada, Fatma Ali Juma, Asia Ali Hamis, Lilian Grace Limo, Hamida Ali Mohamed, Catherine Peter Nao. Nafasi ya makamu wa mwenyekiti UWT. Tunakaribia kule. Nafasi ya makamu wa mwenyekiti UWT ni Latifa Nasor Ahmed, Thuwaiba Eddington Kisasi, Hasina Ibrahim Mohamed. Hizi nafasi na za mwenyekiti nitazisema zote, wazazi, vijana, UWT mwisho. Sasa tunaenda wazazi. Wazazi mkoa wa Arusha, Mwenyekiti Dr. John Danielson Pallangyo, Fadhil Rajab Maganya. Mkoa wa Dar es Salaam, Frank Kalokola Kamugisha, Galila Ramadhani Wabantu, Godliver A. Rweyemamu, Gaston Dismas Mkwechuka. Dodoma, Christopher Thomas Mulemwa, Emmanuel Barnabas Mkumbo, Baraka Andrea Mkunda. Geita, Lucas Singu Mazinzi, Samuel Masatu Hewa, Simon Kitindi Mayengo. Iringa, Luteni Kanali mstaafu Fidelis Almasi Mnyanyi, Lazaro Michael Manila, Mwenyeheri Ramadhani Baraza. Mkoa wa Kagera, Nestori Lugakingira Kulinda, Rashidi Hassan Mbogo. Mkoa wa Katavi, Hamis Lamek Misigaro, Tosegwegwe Poison Mwakyusa. Kigoma, John Alias Ndereka, Nicolaus Mateso Zakaria, Jumanne Ramadhani Gange. Kilimanjaro, Shamba Alhaji Omar Amin, Maduhu Christopher Shaban, Mrindoko Daudi Babu Mwidadi. Lindi, Nora Sawege Maguo, Shaweji Ulimbo Minja, Kasimu Chande Kipepe. Manyara, Gabrieli Lusiani Buhari, Fraten Fabiani Kwaison, Leons Marmo Bura. Mkoa wa Mara, Ngesi Chemba Maximilian, Magocha Mshota Murida, Magati Zambeli Francis. Mkoa wa Mbeya, Dastani Mwaikambo Mwamakula, Daima Charles Malela, James Mwampondele Mwasunga, Gurza Abdul Sabir. Mkoa wa Morogoro, Francis Heri Hoza, Hepi Zefania Masawe, Joram Masinde Masienene. Mtwara, Hussein Bakari Kasugulu, Saidi Bakari Ausi. Mwanza, Catherine Kisiva Bwana, Isaac Kilangi Kasile, Corney Lucas Boniface Magembe. Njombe, Beshaza Simon Mhanga, Gerard Jonas Mpogoro. Pwani, Josian Jackson Kituka, Charles Simon Maguye, Elizabeth Peter Kasawala. Rukwa, Enos Joseph Budodi, Christian Joseph Kulasa. Ruvuma, Mwajabu Saidi Salehe, Roma Wilfred Mbawala. Shinyanga, Salum Abdalla Simba, Peter Kashinje Sheria, Ibrahim Mohamed Walihan. Simiyu, Jackson Masunga Yuma, Lamek Mkilila Wanje. Singida, Erasto Yohana Sima, Hussein Nagi Mohamed. Songwe, Pauline Simon Ngoma, Ruth Gerard Manongi, Tadeo Diamond Zambi. Tabora, hapa ni mmoja tu, Remtula Gulam Hussein Dewji. Tanga, Sadik Ramadhani Shedafa, Mgosi Semtumbi Bakari. Kaskazini Pemba, Sale Ali Faki, Hamisi Shaame Hamad, Harun Bakari Harun. Kaskazini Unguja, Haji Shea Machano Kimara, Shaame Simai Mcha. Mkoa wa Kusini Pemba, Sheha Mohamed Abeid Abdalla Salum Abdalla. Kusini Unguja, Juma Suleimani Hamis, Omar Zubeir Muhsin. Mkoa wa Magharibi, Ali Mohamed Juma, Vuai Abdalla Hamis. Mkoa wa Mjini, Ali Othman Said. Ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nafasi tatu za Jumuiya ya Wazazi kutoka Tanzania Bara: Namelok Edward Sokoine, Nicolaus Ramadhani Msemo, Mohamed Nasor Ngingite, Hassan Juma Lubuva, Shaban Hussein Kichwabuta, Luteni mstaafu Maganga Midelo Sengerema, Paul Herman Kirigini, Gordon Mufungo Mumbara, William Alfred Magesa, Dr. Godbetha Kokubanza Kinyondo, Wakati Nasru Mtulia, Caroline Linus Shayo, Kibibi Salum Malumbo, Komanya Eric Kitwala. Komanya Eric Kitwala. Tunakwenda nafasi mbili za wazazi Zanzibar kwenda NEC. Fatma Abeid Haji, Haji Lila Haji, Suleiman Ame Hamis Nyambui, Hassan Rajabu Hatib, Suleiman Juma Kimea, Amina Ali Mohamed. Nafasi ya makamu mwenyekiti: Ramadhani Hamza Chande, Mwantum Musa Sultan, Saif Amir Saif, Haidari Haji Abdalla. Nafasi ya mwenyekiti ninaiweka kwa ajili ya matumizi ya mwishoni. Sasa tunakwenda vijana, vijana walinzi wa chama. Tunaanza na mikoa. Mkoa wa Arusha, mwenyekiti wa vijana anayependekezwa kugombea Lucas Nsomi Ngoroko, Vedastus David, Saitoti Zelote Steven, Lightness Stanley Msemo. Dar es Salaam, Amiri Mustafa Kaniki, Mawanzo Halfan Nyundo, Musa Ramadhani Kilakala. Mkoa wa Dodoma, Wenslaus Kendon Mazanda, Haiki Halifa Kinangu, Nelson George Nyaom, Desderia David Malole. Mkoa wa Geita, Richard Daudi Jaba, John Zali Matanga, Daniel Moses Ntigizu. Mkoa wa Iringa, Amon Elias Luaramila, Jafari Abdalla Kikoti, Kenani Kihongosi. Kagera, Mzamil Maulid Kambuga, Adelius Byarugaba Mshumbus, Happiness Nyanjaria Runyogote, Faruku Rutabanzibwa Isa. Mkoa wa Katavi, Selemani Mbaruk Hemedi, Teonas Revocatus Kinyonto, Radislaus J Tabani. Kigoma, Peter Pascal, Sylvia Francis Sigula, Hadija Moshi Maulid. Kilimanjaro, Frank Rumisha Nkya, Ivan Samson Moshi. Lindi, Majid Hamis Lupanda, Hamis Hamid Nasoro, Halima Ahmadi Makoroganya. Manyara, Moses Method Komba, Mwinyi Samdiai Bajuta, Marian Saruni Sendeka. Mara, Makori S. Josephat, Mangaraya Samuel Jacob. Nimesema Joel Caleb, Makori S. Josephat, Mangaraya Samuel Jacob. Mbeya, Daniel Andimile Kapufi, Mary Yusuf Mabruki, Mohamed Ali Machango. Morogoro, Yasin Amir Mponda, Mwinshehe Adam Yange, Ramadhani Salum Kimwanga. Mtwara, Abu Mohamed Abdalla, Nasibu Haji Kanduru, Albano George Lukiano. Mwanza, Daud E. Maneno, Hussein Athmani Kimu, Jonas Francis Lufungulo, Jackson Elias Lungwisha. Njombe, Alsenus Matei Mtweve, Nehemia Jonathan Tweve. Pwani, Frederick Selemani Makwaro, Ramadhan Shabani Lukanga, Frederick Gaspar Makachila, Idi Yasin Majuto. Rukwa, Agata Daniel Mariawatu, Ramadhani Shabani. Ruvuma, Karim Rajabu Uhonde, Raymond Gerald Mhenga. Shinyanga, Baraka Ramadhani Shemahonge, Stambuli Kaiza Mombeki, Hassan Haruna Ramadhani. Simiyu, Daniel Benjamin Zefania, Lumen Matias Ngunda, Hezron Meshak Elias, Mlekwa Phineas Bubinza. Singida, Gerard Wendo Kabudi, Jamila Hassan Kitila, Dennis W. Nyiraha. Mkoa wa Songwe, Andrew Gideon Kadege, Maureen Penson Nkoswe. Tabora, Jinge Daniel Makolebela, Katalambula Naibu Faraji, Moshi Idi.
Tanga, Yunus Ismail Kasomo, Saa Haji Mohamed, Omar Said Mwanga. Tabora, Jinge Daniel Makolobela, Katalambula Naib Faraji, Moshi Idi. Oh, nimejirudia Tabora. Mkoa wa Tanga, Yunus Ismail Kasomo, Saa Haji Mohamed, Omar Said Mwanga. Kaskazini Pemba, Abu Hamad Ali, Yahya Hamis Ali, Zawadi Juma Shabani. Kaskazini Unguja, Juma Mzee Awesu, Sulemani Manga Sulemani, Pandu Salum Sungura. Kusini Pemba, Ali Mzee Juma, Fatuma Ali Juma, Isa Mohamed Kasim, Juma Heri Hamis. Kusini Unguja, Omar Eid Ame, Latifa Hamis Juakali, Rajab Zahor Tamali. Mkoa wa Magharibi, Fahmi Ali Mwinyi, Rashid Mohamed Othman, Jamila Hamis Shabani. Mkoa wa Mjini, Francisca Camillus Clement, Abubakar Juma Mohamed, Kamaria Suleiman Nassor. Ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC, nafasi tatu za bara kwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mhando Alexander Alphonse, Wakasuvi Mohamed Hassan, Sofia Kizigo, Suleiman Ahmad Kuchengo, Nimka Stanley Lamek, Janet Gervas Mgonela, Mzome Fikiri Mohamed, Hadija Shabani Taya, Merik Samson Mangula, Musa P. Mwakitinya, Daniel Wilfred Nduhije. Nafasi mbili za Umoja wa Vijana kwenda NEC kutoka Zanzibar. Wanaopendekezwa ni Abdul Fatah Hamad Bakari, Rahul Bupendra Hansola, Abdul Ghafar Idrisa Juma, Mariam Mohamed Hamis, Arafa Hamdu Makame. Nafasi ya makamu wa mwenyekiti Umoja wa Vijana, wanaopendekezwa kugombea Hamid Saleh Muhina, Rashid Mohamed Rashid, Thuwaiba Jeni Pandu pamoja na Tabia Maulid Mwita. Sasa tunaanza na zile nilizokuwa Kiswahili wanasema nimebakisha, zilizobakisha. Tuanze na walioteuliwa na Halmashauri Kuu kwenda kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Huu ndio jumuiya kubwa kuliko jumuiya zote nchini kwetu na Afrika. Wafuatao wamepewa dhamana hiyo ya kwenda kugombea: Ndugu Gaudensia Mugosi Kabaka, Ndugu Dr. Juliana James Manyerere, Ndugu Sofia Simon Mpumilwa na ndugu Ngolo Ngwaniduhu Malenya. Naona hapa watu wanataka turudie hapa. Naanza tena. Moja, Gaudensia Mugosi Kabaka. Mbili, Dr. Juliana James Manyerere. Tatu, ndugu Sofia Simon Mpumilwa. Nne ni ndugu Ngolo Ngwaniduhu Malenya. Hawa ndio watakaopelekwa kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania ili wamama wote wa nguvu wa chama chetu waone yupi watampa dhamana ya kutuongozea jumuiya yetu kwa miaka mingine mitano. Sasa twende wazazi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imewapitisha wafuatao kwenda kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Moja, ndugu Edmund Bernard Mndolwa, ndugu Dr. Edmund Bernard Mndolwa, ndugu Engineer Barton Lumuliko Kihaka, ndugu Simon George Rubugu, ndugu Fadhili Rajabu Maganya. Mmoja wa wazazi.
Acha nirudie tena. Ndugu Dr. Edmund Bernard Mndolwa, ndugu Engineer Barton Lumuliko Kihaka, ndugu Simon George Rugugu na ndugu Fadhili Rajabu Maganya. Sasa funga kazi vijana walinzi wa chama. Sasa hapo kuna watu wanasubiri, kila mtu alikuwa na majina yake. Halmashauri Kuu imefanya uteuzi baada ya kupitia majina 113 ya walioomba dhamana. Halmashauri Kuu imefanya uteuzi wa vijana 7 ambao hawa watapelekwa kwenye mkutano mkuu wa vijana ili mmoja wao apewe dhamana ya kutuongozea jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Kongwe na ambayo historia ya Tanzania na Afrika imeandikwa kupitia jumuiya hii. Kwa wafuatao wamefanyiwa uteuzi. 1, Heri Denis James. 2, Kamana Juma Simba. 3, Juma Saif Mtoro. 4, Mganwa Shabani Nzota. 5, Tobias Mwesiga Richard. 6, Simon Matias Kipala. 7, Juma Boaz Mwaipaja. Mwenyekiti alisema walokuja na majina mifukoni watarudi nayo yakiwa mifukoni. Nikalikuwa kwenye kikao cha wana CCM ningesema CCM oye. Naomba kurudia tena. Nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM NEC imefanya uteuzi kwa wafuatao. 1, Heri Denis James, Kamana Juma Simba, Juma Saif Mtoro, Mganwa Shabani Nzota, Tobias Mwesiga Richard, Simon Matias Kipala, Juma Boaz Mwaipaja. Ndugu wanahabari, kabla sijafika mwisho, ningependa kuweka jambo lifuatalo bayana. Kikao kimeelekeza wote ambao wamefanyiwa uteuzi leo wanatakiwa waenende na kutenda sawa sawa na katiba yetu na kanuni yetu ya uongozi na maadili. Rushwa kwenye chama chetu ni adui wa haki. Wanachama wanaelekezwa kiimani kwenye chama chetu kuto kuipokea na yeyote yule anaelekezwa kuto kuitoa. Kwenye uchaguzi huu mwenyekiti na kikao wameelekeza vyombo vyote vya kiserikali vinavyohusika na masuala ya kupambana na rushwa wakati wa mchakato huu wa uchaguzi wawe macho na wafuatilie kila nyendo zenye viashiria vya rushwa na kuchukua hatua. Tumesema Chama cha Mapinduzi kinataka kuwa chama mfano. Kwa hiyo yoyote yule atakayekamatwa kwa matendo na matukio ya rushwa kwenye uchaguzi huu unaokuja atabaki peke yake, na vyombo hivi vya dola vitachukua hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria ambazo tumejiwekea. Tunaposema CCM mpya inataka uadilifu, inataka vita dhidi ya rushwa, tumaanishe tunavyosema hivi. Kwa hiyo leo hii na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi nivitake vyombo vyote vya dola vinavyohusika na kupambana na rushwa, yoyote yule atakayeonekana ameweka mazingira au moja kwa moja ametenda matendo ya rushwa, chukueni hatua kali kabisa, wakamatwe, Washtakiwe. Chama cha Mapinduzi kinataka watu ambao wanaishi maadili na miiko ambayo kwayo chama chetu ni misingi. Mwisho, wale wote 3,004 kikao na mwenyekiti ameelekeza tuendelee kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa imani na waaminifu. Ameelekeza niseme nyumba ya CCM ni kubwa na mchakato huu uwe kipimo kwetu cha ustahimilivu, uaminifu, kujitoa kwetu na nidhamu kwa chama. Tunazo kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 43. Sote tushikamane pamoja, tukashiriki kwa pamoja kuhakikisha kazi nzuri ambayo serikali ya CCM chini ya ndugu yetu Comrade Magufuli anaendelea kufanya, Watanzania wakaambiwe na wakaijue na wao wanafahamu, ili chama chetu kipate ushindi kipindi hiki tukiwa wamoja, na tukapate ushindi 2019 na 2020 na chaguzi zote zitakazokuja baada ya hapo. Uchaguzi huu ukawe ndiyo mbegu ya kutuleta pamoja, ikatuimarishe, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunafanya mageuzi makubwa ambayo yanakirejesha chama chetu kwa wanachama na kukifanya chama chetu kishughulike na shida za wananchi wetu wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wanahabari. Naomba nikaribishe maswali kama yapo. Maswali? Basi maadamu hakuna maswali, ninawashukuru sana na niwatakie jioni njema.